Serikali ambayo imetubeba kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka leo tuko hapa ni kwa sababu ya hiyo serikali. Serikali yetu ninaishukuru sana kwa sababu wametusaidia, wamelia na wafanyabiashara. Moja, Nimevaa suti na maraba.
Tunaweza.
Ninapenda kuwashukuru kwa niaba ya kamati, kuwashukuru wagombea walioteuliwa, waliochaguliwa na wanachama. Ninategemea wawe imara, imara sana, na ninategemea utendaji wao wa kazi uwe mzuri sana. Sitegemei mniangushe. Naona mwenyekiti wangu ananipa maiki sana. Hawa wakaka nawaomba waje hapa, kamati njooni hapa. Hawa wanaume wamepambana na huyu mdada jamani, na nadhani hawa wanaume na huyu mdada wao mdogo mdogo, ingawa nina mdada wangu hapa pia na mimi nashukuru nimekuwa imara, nimekuwa katibu, nimefanya kazi yangu kwa ufanisi mkubwa sana. Nimekuwa ni mwanamke ambaye sitaki kukata tamaa, hata kuwe kuna gumu kubwa kiasi gani, nimepambana nalo. Nimekuwa mwanamke ambaye niliweza kuhatarisha hata mahusiano yangu kwa ajili ya wanajumuiya ya Kariakoo ili wapate haki yao ya msingi ya kikatiba. Kwa hiyo nitaumia sana pale ambapo viongozi hawa waliochaguliwa wakaenda kuniangusha. Kamati imefanya kazi kubwa sana, ndugu mwenyekiti mpya, katibu na wasaidizi wenu. Kamati imefanya kazi kubwa sana, msiiangushe, msiivunje moyo. Kwa wale ambao kura hazikutosha, msivunjike moyo. Hebu shirikianeni na waliotosha kura ili muisogeze jumuiya yetu sehemu kubwa zaidi ya pale wanapotamani ifike. Muifanye jumuiya hii ya wafanyabiashara walioko Kariakoo basi wasiwe wa kutafutana. Nendeni mkatengeneze umoja wa pamoja, muwavute wafanyabiashara wenye maduka wote Kariakoo wawe nguvu moja. Lakini pia msiitenge serikali yetu, ni serikali sikivu, ni serikali ambayo imetubeba kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka leo tuko hapa ni kwa sababu ya hiyo serikali. Serikali yetu ninaishukuru sana kwa sababu wametusaidia, wamelia na wafanyabiashara. Wafanyabiashara mnapokuwa huko, kuweni mabalozi wazuri, kwamba serikali utakapolia kwamba tunalia hiki, basi itaneni na serikali, mkae meza moja, na mnaweza mkaongea lugha nzuri na wakatatua changamoto zenu bila shida yoyote ya kukimbizana, ya kufunga maduka, ya kufanyaje. Kwa hiyo tushirikiane, tuongee, tukae mezani. Kutumia viongozi waliopatikana, naamini litafanyika, na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu mkawe na mioyo ya kuthubutu kukaa kutatua changamoto za wafanyabiashara ili kuzimaliza sokoni na sio kuzipoza. Ninawashukuru sana, nisiwachoshe. Ninawatakia pia jioni njema. Asanteni kwa kushiriki na asanteni sana. Asante jeshi la polisi, asanteni sana. Nimetambua uwepo wenu na ninawashukuru mno. Sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa. Mabaunsa wangu pale, nawashukuru sana.